Kwa hiyo kama watu wanatoka nchi mbalimbali kuja ku watching hii game, kwa hiyo usifanye vitu ambavyo vya kishamba. Kwa hiyo walichokithibiti Simba Sports Club na kutuma ule waraka, mimi naona wapo na haki na wanahitajika, wamefanya vizuri sana kufanya vile, kwa sababu wao huwezi kuzuia timu watu wasifanye mazoezi, unawatoa kwenye mindset yao, maana yake tena ratiba unaibadilishia. Kwa hiyo timu yetu sisi ije tena kesho, tumepanga tupange mbinu zetu, ije tena kesho, tuje tena ndo tuje kufanya warm up ndo tuanze game. Hicho kitu hakiwezekani. Kama wao walivyokimbia game yetu saa 11 wakaja ikaahirishwa game, na sisi game hatuchezi na inaahirishwa mpaka sisi hiyo nini bodi ya ligi itakapopanga, ili watu wajifunze siku nyingine kwenda kufanya vitu vya kishamba kama hivi.
Vitu vya kishamba kama hivyo. Lauzinho, sio hicho tu, hadi Azam pia wameamua kuondoka na magari yao uwanjani baada ya kuona mtafaruku huu unaoendelea. Hii inajenga picha gani kwa ligi namba 4 kwa ubora hapa Tanzania kwa vitendo kama hivi?
Ni kutia aibu taifa, ni kutia aibu kuichafua hii ligi, na watu wasipo yani akiendelea hivi hii ligi inaweza tukaenda mpaka nafasi ya 8. Afuata ule ubora tunaopewa watu wengine wanaweza kutushangaa. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinashangaza kwa kweli. Yani kwamba vinavyotokea. Yani hata hao wengine wanaoangalia hizi dabi zetu wakisikia wataona yani taifa letu sisi, yani hivi shirikisho letu pia halipo makini na vitu kama hivi. Kwa sababu lile swala lilikuwa lilipaswa pale pale ipigwe simu hiyo TFF ni nani waje pale. Waje walithibitishwa walimalize lile swala. Kama polisi wamekuja wakashindwa, hao makomando sijui wa walinzi ni wakina nani? Chini ya jeshi la polisi la hapa Tanzania, wao ni wakina nani? Wakashindwa watu kuwazuia wasiingie humo ndani. Maana yake hata ile taswira watu wengine wakituona wakaambia hii ligi namba 4 inaichafua nini ligi yetu. Sisi tunatamani ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi, na kitu ambacho kinaleta ubora kama watu wasipojua, hii dabi ndio inaleta ubora wa nini, wa ligi kuwa kubwa, kwa sababu ukifuatiliwa zile dabi ndio unaonekana, kwa sababu ukiambia dabi 5 katika top 5 derbies ambao Simba na Yanga wamo. Umeona? Sasa kama top 5 derbies wapo ila mnafanyana mambo haya ya ajabu, watu watawatoa, watatafuta dabi nyingine ambao watu wako serious, wa South Africa wapi watu waingizwe, kwa sababu hivi vitu tunavyovifanya, vitu ambavyo havina mantiki yoyote katika mpira wetu wa nini wa Tanzania. Kwa sababu ni kitu cha kusikitisha, unamzuia mtu kwenda kufanya mazoezi ili kwamba kuna vitu ataingiza au kuna nini. Mtu kama kufungwa si anafungwa. Mara ngapi sisi tumefungwa? Mara 4, kwamba hivyo vitu tunataka hivyo vitu vya kishirikina kuvifanya, si tungevifanya. Wao si ndio mabingwa wa kuongoza kupita milango ambayo isikuwa rasmi. Kwani hujui? Wao ndo wanaingia milango isiyo rasmi, wanapigwa mafaini, gari linaingia tupu, wao wanaingia na milango mingine wanaruka ukuta. Wao si ndo mabingwa wa namna hiyo? Lakini leo hii iweje kwamba sisi tunataka kwenda kufanya mazoezi, wao wanasema sisi tunaingia na watu, sisi tumekuja na wazee kufanya. Hata kama tukija na wazee sipati ya nini ya benchi la ufundi. Si wanakuja kuangalia nini mazoezi akishafanyika watu wanatoka. Simshamaliza saa mlinda uwanja wenu tuone kama tutarudi tena. Maana yake tukimaliza muda wetu kufanya mazoezi, muda ukifika tunaondoka. Lakini wao wanaleta ushamba ambao hauna maana yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi wataharibu ile tasnia yetu ya mpira.
Unaona kama hili kosa ni la Yanga au TFF au meneja wa uwanja ameenda tofauti au yeye amepokea maelekezo?
Yaani hapo ni meneja na hao Young Africans. Hao wote wana makosa. Tena hao mabodyguard wao, kwa sababu nikisema Young Africans tuseme hao manini mabodyguard wa Utopolo ambao wao wanaodai kwamba kufanyaje kulinda, kuzuia, yani wana authorized ya kuwazuia gari la Simba kutokufanya mazoezi. Kwa wao wana makosa makubwa. Niseme tu wao ndo kama adhabu ikitokea wao ndo watakiwa wajibishwe, hata wengine wafungiwe wasije kuja kufanyaje kusimamia kama hivyo mambo kama hayo kusababisha vurugu, sababu ni ushamba. Sijasikia mimi Simba Sports Club wakafanya ushamba kama hao. Sometimes kuna mechi fulani walimzuia hata ule mshabiki wa Simba asiingie kufanyaje kuingia kwenye nini, mshabiki mmoja sio anaitwa Mandala sio, walimzuia kuto kuingia kwenye game zao kwa sababu tu anaisema Yanga. Lakini utani wa jadi, mbona kuna yule dogo anatusema sana, sio anaitwa nani yule Mchome anatusema sana. Lakini sisi tunaona kawaida tuna mambo hayo. Lakini sasa hivi inavyoelekea huu uzuri wa dabi, hata taswira ya dabi inaondoka. Hata dabi sasa hivi kuchangamka. Kama hii dabi imekuwepo lakini hatukusikia kelele, ilikuwa imepoa kwa sababu haya mambo yao yanayoendelea. Kwa hiyo watapunguza ile taswira na amshamsha ya dabi. End of the day itaonekana Simba na Yanga ikicheza tu kama yacheza Kagera Sugar na JKT Tanzania hivyo.
Hivi vitu vinatokea sasa hivi mara ya pili. Unafikiri makosa yanakuwa yanatokea wapi sana sana katika kutokukamilisha hili swala?
Si usimamizi, kama usimamizi wanafanya hicho kitu kwa umakini, hakiwezi kutokea vitu kama hivyo. Kama msimamizi anaenda na lile kwa sababu swala limetokea saa 1. Waambiwa sijui basi limekaa zaidi ya masaa 2, sijui ni masaa zaidi ya saa 1. Maana yake ofisi za TFF na pale Taifa ni swala la dakika 10 tu akija pale. Na hao viongozi wakipigiwa simu waje kulitatua tatizo, game ingeendelea, suluhisho lingetatuliwa na nini. Lakini limeacha mpaka Simba anaondoka. Na vitu vinapostiwa mpaka Simba anaondoka kwenye eneo la tukio. Anaondoka zake, anaenda anarudi zake mpaka nini? Kwa nini uongozi wasingeenda au huyo nini wakapiga simu? Na kama simu zimepigwa nasema wao hawana taarifa na nini? Hayo ni mambo gani? Maana yake sisi washabiki wa Simba tuseme kuna njama zinaendelea au kuna kitu gani zinaendelea? Maana yake hapo Yanga pia anahofia yeye hiyo mechi anaweza akapoteza. Kwa hiyo anasababisha matatizo yoyote kuonekana hii game ilete kumtoa mind game Simba Sports Club ili wao waweze kupata advantage. Na Simba wameshtuka, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Wao kutolewa mind game alafu tuonekane sisi ni wa nini? Sio. Kwa hiyo sisi tutasimama msimamo wetu, hatuendi kucheza hiyo mechi.
Simba wamechungulia, wameona
Hatuwezi kuchungulia, kuna game wale watu wakatusumbua bwana. Kama hiyo game ya kwanza tumecheza nao na alikuwa tujajipanga vizuri, tukajifunga goli na tukanyimwa penalti zetu tatu. Sembu sei game ambayo sisi tumejipanga na tuna wachezaji mzuri wa kina Mpanzu na kina nani. Ushanifahamu? Kwa hiyo wao wasidai kwamba sisi tumeogopa. Sisi hatuwezi kuogopa. Tungeogopa sisi tusingeenda mazoezini pale. Au tungeleta visingizio, lakini sisi tulete visingizio tuogope kwa shida gani? Kwa timu gani yao wamesema tuogopeshe? Sisi tunacheza CAF Confederation Cup, wao wameshindwa kuvuka group stage. Sasa sisi tuogopeshe nini? Ni vitu vya kawaida, hawezi kutuogopesha timu kama Yanga.
Kwa vitendo kama hivi vinavyoendelea kweli ndio maana hawezi kufanikiwa kimataifa.
Hawezi kufanikiwa kwa sababu Uswahili umezidi mwingi. Yaani wana Uswahili na vitu ambavyo havina mantiki yoyote. Kwa sababu mkileta Uswahili kama huu wa kuzuia watu wasifanye mazoezi, hiyo sio tabia nzuri. Na hiyo pia ileti image kubwa katika soka letu. Sasa tunaharibu tu soka letu, sasa tunaleta mambo ambayo sio madhuri katika soka letu. End of the day itaishia hivyo, dabi itaishia nguvu na ligi yetu itashuka pia hata hiyo viwango.
Unashauri nini kwa hichi kitendo ambacho kimetokea, Simba kugomea uwanja na meneja kuamrisha mabodigadi hamna mtu wote kuingia ndani ya uwanja, lakini pia Simba nao kuja na gari la wazee kuja kushuhudia huo mchezo? Unaona Simba wako sahihi katika hili?
Simba kwa sahihi, si benchi lao la ufundi bwana, sio wamekuja na nini? Kwani kuna shida gani wamefanya mazoezi na wakaondoka? Kwani wao Yanga hawaji na watu wao? Kwani wote wanaoingia Yanga wanahusika na viongozi? Si wao pia wanaingia watu na kuangalia mazoezi yao wakimalizika? Kwani timu inakatazwa kwamba uongozi benchi la ufundi kwenda kuangalia mazoezi? Hakuna kanuni hiyo.
Hamna.
Umeona? Lakini kwamba wao cha kufanya TFF wawe mechi za dabi kama hivi wasihusishe timu yoyote ilete sijui maskauti wala makomando sijui kulinda vyumba. Authorize yote iwe chini yao. Walete uongozi wao manini nini kama maskauti watoe wao kama shirikisho walinde uwanja pande zote, kwa Yanga, kwa Simba na uwanja mzima. Asihusike sijui scout yoyote wa timu pinzani wala nani, mwenyeji yoyote. Kama Simba ni mwenyeji asikae scout wao yoyote mpaka muda wa game unapofika, kama kesho yake, kama leo ambapo game inatakiwa ichezwe, ndo wao sasa walete wao maskauti wao walinde vyumba, kama ni asubuhi ni saa 1 ndo walinde, lakini sio huo mambo ambayo yanayoendelea mpaka sasa. Yeah.
Yanga wameuzalilisha mpira wa Tanzania baada ya hivi vitendo kufanyika.
Sana wameuzalisha sana, na pia sio mechi nzuri. Watu wamejipanga kwa ajili ya kupata burudani, watu wamekata matiketi, watu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, lakini wanasikia taarifa kama hii, watu wengine wamekuwa njiani. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, mtu amekata tiketi yake, amepoteza muda wake, leo unakuja kumkatishia kama hivyo. Sijui watafanya kitu gani, sijui, na sijui kama dabi nyingine mtakuja kufanya watu waje kuangalia dabi hizi, kutokana na mtu anaona dabi kama ya mwanzo ilifanyika hivi, hii mimi sina uhakika nikate tiketi niharibu pesa yangu. Maana yake mtu hatotaka kata tiketi, au atasema bora niangalie kwenye TV ili nifanyaje, kama mechi ipo nitaangalia, kama ipo sawa, sitoenda uwanjani. Kwa hiyo hata ile nguvu ya wale mashabiki kwenda kuangalia itapungua, kwa sababu mtu ataona ametoka Mwanza, ametoka Shinyanga au Geita, alafu tena anapata taarifa hiyo ameshafika labda mfano Morogoro au amefika wapi, ndo anasikia taarifa kwamba mechi Simba hawaji kufanya nini, kuingia uwanjani. Just imagine ametumia pesa ngapi.
Alafu aje tena asikie mechi imeahirishwa, mtu tena arudi tena kwa aje apata burudani ambacho anachokifuata tena na tiketi mwingine 100,000, mwingine 50,000, alafu unaleta vitu kama hivyo. Maana yake tunaharibu ile image ya nini ya soka letu. Maana yake baadaye mechi ikija kuchezwa dabi nyingine, mtu atokata tiketi atajisumbua kutoka mkoani, ataona atatokea yale yale. Siku moja kabla ya game yatokea mambo ambayo si ajabu, mambo atakuwa hivyo, mtu atakata tiketi. Hata mimi nime be frustrated kwa hichi kitu kilichotokea, nimekata tiketi, lakini ndo hivyo, mechi imeahirishwa, ndo sijui nao pia tiketi yangu itarudishwaje hela yangu au itakuwaje, au mechi inayocheza itatumika tiketi ile ile, tungoje tusubiri bodi itasemaje au vitu vitakuwaje.
Baada ya taarifa hiyo kutoka mmoja kati aliokuwa karibu na TFF anakuambia kwamba walohusika zaidi ni Yanga katika hili, hususan wale mabamsa nani sijui amewaamrisha. Kwa hiyo Yanga wategemea adhabu kubwa sana, na ukiangalia Yanga wametajwa sana kwa matukio haya zaidi, matukio makubwa makubwa kama haya. Unafikiri wanastahili adhabu gani kwa ajili ya kukomesha kitendo hicho wasirudie tena?
Vitu kama hivyo vinahuzunisha, kwa sababu juzi tu afisa habari wao wakaitwa kwenye kamati na hizo za ndani wanazosema amepigwa rungu mbili, lakini bado hawasikii, wanakuja tena wanakuja tena kufanya kitu kama hicho ambacho si kitu kizuri, umeona? Na wao ndio mabingwa kupigwa mafaini, na wao ndio mabingwa wa kuruka ukuta, na wao ndio mabingwa wa kutufanyaje, kutokufanyaje, kuingia na katika milango husika kwenye mechi kama hizi. Sasa unategemea nini? Maana yake unategemea kwamba soka hili wanaoliharibu ni watu fulani, ni watu wa Juma Mwiko. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio taswira nzuri, tunaharibu image ya soka letu.
Inaharibu image ya soka letu la hapa Tanzania baada ya kufanyiwa figisu Simba kutokufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulitarajiwa kuchezeka mchezo wa dabi Simba na Yanga ambao mnawakutanisha. Usisahau ku drop your comment kwa kile kitu ambacho amezungumzia Lauzinho Dijawa, lakini ni Top Zero TV. Usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii kama Top Zero underscore 0 TZ, utakuwa umetisha zaidi pale Instagram, lakini pale mjini Facebook, mtandao ambao unaopendwa zaidi na watu wote, unanipata kama Trigger Boy TZ. Ukiandika hivyo utakutana na habari kemkem, lakini kama pale unavyoweza kumuona Lauzinho Dijawa hivyo hivyo, wala usikosee. Instagram, Facebook, kote unampata pale, utapata hizi fakti na usichomoke ndani ya chimbo hii. Kumbuka hii ni Top Zero TV, usisahau kusubscribe.